Tunataka tujenge demokrasia ya kweli, tuwape watu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuandamana. Na siku zingine mnanipitia na mimi pale ofisini, mzee tunaelekea huku, kama ratiba inaruhusu na mimi naungana na nyinyi. Siku zingine mnaweza mkapanga matembezi yenu mkaja mpaka wapi? Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, bana tunataka utufikishie ujumbe huu kwa rais, nitaupokea. Kwa sababu maisha haya ni kuchagua. Kwa mfano tulivyovaa hapa, si kila mtu kachagua haki ya kutembea, ndio aliyejenga. Hakuna udini. Yale mambo hapa kifanyike hiki tu. Na kule pale boda pale na Manga pale nani anahusika? Mwambie ongeze speed pale. Kuna watu wanakaa mpaka masaa sali moja mtu ashavuka. Fanya mazingira yawe. Mtu asikae pale masaa matatu anasubiri kugongewa muhuri wake. Maximum dakika 60 mtu ameondoka. Tunatamani ikiwezekana tena pale pale ongea na watu wa haki ya Mungu walai. Hivi ndio umenipokea au ndio naanza kazi? Ndio nawaza nimepokelewa au pale hapo na Manga hapo. Naongea na mtu wa uhamiaji wa pale Kia, kwa sababu Kia sisi tuna mahusiano. Ifike hatua mgeni akiingia, unajua sisi tuna akiskani ile passport yake pale anapewa na kadi ya simu. Tunaelewana? Tukienda huko kwenye nchi za watu tunashangaa, unaskani passport yako ukitoka, mtu wa uhamiaji anakukabidhi na kadi ya nini? Unaingiza kwenye line yako, unaenda kuongeza bando, umeondoka. Sasa sisi hapa mlolongo wa kutafuta kadi ya simu, utafikiri mjamzito namna ya kujifungua. Twende kwa spidi ya daktari ametufanyia huu mji kuwa ni wa kitalii. Kwa sisi na sisi twende kwa spidi ya kumfanya mtalii akifika mahala aseme wow, kumbe pako hivi. Na watu wetu pale tena inabidi ufanye a very nice training, hawana customer care. Yaani wanakuhudumia kama mtuhumiwa. Mimi nishawahi kupata experience, yani wasaidizi wangu mmoja alikuwa anaitwa Joseph, mwingine si ya majina kama yanafanana. Yule mtu wa uhamiaji kagonga upande wa ile passport ya mwenzake. Alafu ile nyingine, mbona majina yenu yanafanana fanana? Sasa kwani ni kosa letu? Nyinyi itabidi msisafiri. Kwa nini? Akasema hapa sasa ili kuandu process na nini majina haya. Yaani watu waache safari kwa kosa lako wewe uliofanya. Sio Arusha. Na sisi tutaweka utaratibu wa wananchi kuwa na access ya kutoa taarifa kwa viongozi wao. Tukishajua kuna mtu anatuhujumu kule, tunadili naye. Tunataka mambo yaende kwa spidi kadiri iwezekanavyo. Yaani mtalii afike hatua hata unajua hoteli nyingi hapa zinajaa pia watu kutoka jirani, eh? Hata sikukuu si wanajaa hapa. Tukiongeza spidi hapa wataongezeka wakuja. Ili hawa mama zetu wanaouza mboga mboga, kaka zetu wanaoendesha pikipiki wanapata biashara yao. Sawa ndugu yangu? Ni wewe lazima kwa kukusalimia hivyo. Afisa biashara yuko wapi? Wako nje. Afisa biashara wa mkoa. Watu wa kudai leseni, wale wanaoendaga kukagua kushika. Hey, wako mndani? Wako nje? Ningemaliza hapa hapa. Ningemaliza nao hapa hapa. Kifupi, ndugu zanguni, kila mtu abanane kwenye nafasi yake. Yaani kila mtu tunataka wana Arusha wawe proud na serikali yao. Rais wetu Daktari Samia akija Arusha, watu wanampungia mikono sio kwa kulazimishwa, sio kwa kubeba walimu na watu. Tunataka watu voluntary kutoka ndani ya mioyo yao wanasema naam, yule ndio rais wetu na hii ndio nchi yetu. Tutafika hapo kama sisi tukiwajibika. Na Mheshimiwa Naibu, mimi nakuhakikishia huko kwenye chama katubaneni hasa hasa. Huko kwenye chama huko msituonee huruma sisi wateule. Kwa Sasa sisi wateule pia tumejaa fitina tupu. Unaweza kufika hatua unawaza nikipiga hapa labda itatokea. Msiogope. Pigeni spana kadri iwezekanavyo ili na sisi tuwatendee haki nyinyi mlioomba na mtakaoomba kura 2025. Vinginevyo hizi nguo za kijani na njano zitakuwa hazina maana kama wananchi hawapati huduma inayofanya nini? Inayostahili. Msituonee aibu. Mkiona mahala hatuendi vizuri tusemeni. Na pale tunapofanya vizuri tupeni. Haijalishi ni wapi. Mimi simetoka bado huko. Bado kidogo ka seniority kapo, kwa sababu hata wale wakuja watasema huyu alitutangulia. Pigeni spana, hakuna cha waziri, hakuna cha nani, kila mtu afanye kazi. Sababu watu wengine kazi yao majungu tu asubuhi mpaka asubuhi. Sasa wewe kwa nini ulikuwa mwanasiasa? Ungekuwa mganga wa kienyeji angalau mshirikina huko. Kwa sababu unafanya kazi yako. Yaani wewe badala ya kuona mantiki ya matokeo mazuri ya kuwahudumia wananchi.